Siku ikiisha na kuwa mchovu mwingi sana na hakuna kupati siku hizi. Bigi Makini inanipa company. Naweza kucheza games nyingi hata zenye resolution kubwa kwa sababu ya G70 high gaming performance, na sina wasiwasi na chaji kuisha. Betri zenye nguvu ya 5000 mAh haishi leo wala kesho. Utazima kabla yenyewe haijazima.
$410. There are the four bids. The actual retail price.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
Tarehe 27 ya mwezi wa 5, kwa maana ya Jumatano ya wiki hii, Mwijaku alikuwa na mazungumzo na waandishi wa habari, na kikubwa ambacho aliwaitia waandishi wa habari ni kuomba radhi ama kumuomba msamaha Tanasha Donna pamoja na familia yake. Unafahamu amekuwa akizungumza sana kwenye interviews na hata kwenye Instagram page yake, na hata sometimes alikuwa anamfuata Tanasha kwenye page yake akicomment na kuzungumza kwamba Naseeb Junior, mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha, ni mtoto wake.
Ndio.
Sasa mambo haya baada ya kuwa yamekuwa makubwa, unakumbuka Ray C aliandika kitu kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na hiki ambacho anakifanya Mwijaku, na akawa anamwambia Tanasha, kwa nini usimchukulie hatua huyu mtu, sio?
Yeah. Yes.
Tanasha akaenda kucomment pale kwenye page ya Ray C akisema kwamba tayari mpango wake ni kuandaa wanasheria ambao wataenda kumfungulia mashtaka Mwijaku kwa hili ambalo analifanya. Unafahamu hii ni defamation case, kwa maana kwamba kesi ya kumchafua mtu.
Hatari sana. Yeah.
So Mwijaku baada ya kuona haya yote amejitokeza hadharani na kuomba msamaha mbele ya waandishi wa habari na akisema kwamba pengine kauli yake ilitafsiriwa vibaya.
Yeah.
Tunacho kipande cha sauti hapa ambacho utamsikia Mwijaku akizungumza kuhusiana na msamaha wake huu ambao anauomba kwa Tanasha.
Yes, ngoja nimcheki Mwijaku fast hapa. Ehe, Mwijaku huyu hapa. Ngoja tumsikilize sasa.
Mimi niliposema mtoto wa Naseeb Junior, mtoto wa Diamond na Tanasha, mtoto wangu, tena nilisema damu yangu, ninyi labda mli interpret negative. Mimi ni mtu wa Kigoma. Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma. Mimi ni mtu wa mkoani, Diamond ni mtu wa mkoani. Tunaposema sisi watu wa mkoani, hasa watu wa Kigoma, mtu wa Kigoma sisi ni ndugu. Ninaposema sisi ni ndugu, mtoto wa mkubwa mwenzio ni mtoto wako, mtoto wa mkubwa mwenzangu mimi sio mkubwa mwenzangu. Mtoto wa mwenzangu ni wa kwangu, na sisi watu wa mkoani, mtoto wa mwenzangu mimi ni wa kwangu. Sasa kwa huyu, kwa nini nilisema huyu ni damu yangu? Hii ni damu yangu kwa sababu Diamond na mimi tunatoka Kigoma, tuna chembe chembe za Ukigoma, ndio maana nikasema hii ni damu yangu, japo sio biological blood, lakini ni damu yangu kikabila, ni damu yangu kimkoa, ni damu yangu kiudugu wetu wa kutoka Kigoma. Kwa sasa hili libidi lazima niliweke sawa, lakini sasa inategemea. Unajua kuna watu wengine, sio wote wanaamini mila hizo, sio wote wanaamini mila na tamaduni za Kitanzania. Mimi ni mtu wa mkoani, mimi naishi kwa mila, ndio maana hadi leo unaona kuna matendo ya mila mimi naifanya. Labda sijaongea hapa, nimepiga simu Kigoma niongee. Ni utamaduni, mila, kuomba ridhaa wazee ni jambo ambalo mimi nimekuwa nalo. Kwa hiyo lolote ninalofanya mjini lazima niwajulishe wao. Kwa hiyo ni mila na utamaduni. Pengine utamaduni wangu ninaofanya unawakwaza wengine. Pengine nilivyosema huu mtoto ni damu yangu, pengine Tanasha alielewa negativity, au pengine familia ya Tanasha alielewa negativity, au hata pengine familia ya Naseeb wameelewa negativity, labda wakahisi huyu anaposema damu yangu, huyu anamaanisha mtoto huyu ni biological wa kwake, lakini si hivyo. Yule mtoto sio biological wa kwangu, lakini yule mtoto kidamu, yule tayari ana damu ya Kimanyema. Kama ana damu ya Kimanyema, mimi ni Mmanyema pure. Kama ana damu ya Waha, mimi nina chembe chembe ya Waha. Kwa hiyo tayari ni damu yangu ile, lakini pengine nilivyoongea hivi Tanasha alichukulia.
Wow. Kwa hiyo Mwijaku anasema kwamba kauli yake imetafsiriwa vibaya, hakumaanisha damu kwa maana kwamba yeye sio biological father ama baba wa kumzaa Naseeb Junior, ila alimaanisha undugu wa Ukigoma.
Ukabila.
Mwijaku anatupindulia shilingi, sio?
Sasa kwanza unajua hili la masuala ya ukabila angelisema tangu mwanzoni, unajua angeliweka sawa, huyu ni mtoto wangu, sio biological. Umeona?
Biological, mimi sio biological father.
Kwamba huyu ni mtoto wangu kwa sababu mimi na Diamond wote ni wa Kigoma, wa Manyema. Kwa hiyo kwa tafsiri ni kwamba mtoto wa Yankila ni mtoto wa Fid Q.
Sio manake?
Mtoto wa Young Killer ni mtoto kwa sababu wote wanatoka Mwanza.
Mwanza. Mtoto wa Mwana FA ni mtoto wangu mimi.
Okay.
Kwa sababu wote ni Tanga. Sio manake? Ila Mwijaku naye.
Sasa hapo mbona kama mafaili yanachanganywa hapo tena? Kwa sababu anyway, naweza kuelewa kwamba Mwijaku ameweza kuongea hili kwa sababu ameona sasa issue imekuwa ni serious. Tanasha hajataka kuleta mzaha kwenye hili, kutangaza kwamba anataka kumshtaki. Na Mwijaku naye of course alikuwa na hiyo room ya kujitetea, kwa maana ya kwamba kama anavyosema huo Kigoma na vitu vingine vingi, kwa sababu ukisikiliza mpaka mbele mbele hiyo press alivyokuwa anaongelea na waandishi, anasema ni kweli nimefanana na Naseeb Junior, lakini ni kutokana na kwamba sisi wote ni wa Kigoma.
Yeah. Yeah.
Akaanza kusema asilimia kubwa ya watu wa Kigoma wote wamefanana na nini, which ni kwangu mimi siamini kwenye vitu kama hivyo. Ni maneno yake kama yalivyozungumza, na anayasema haya baada sasa kuona pengine hii issue imekuwa ni very serious, kwa sababu angalia alichokuwa anakizungumza kina impact kubwa sana, kilikuwa kinaathiri familia hizi mbili, kwa maana ya familia ya Tanasha lakini familia ya Diamond moja kwa moja, kwa sababu yule mtoto unaelewa anahitaji malezi ya pande zote mbili.
Yeah, sure.
Sasa what if leo mtu anatokea anasema kwamba yule mtoto ni wa kwangu mimi, alafu kinachoendelea social media watu wanaifananisha sura ya Naseeb Junior na sura ya Mwijaku, na yeye mwenyewe amekiri hilo kupitia hiyo press. Sasa ninachokiona hapa ni kwamba Mwijaku ameamua tu kuweka sawa haya yote. Of course ni ngumu, asingeweza kukubali kwamba niliteleza, niliongea vibaya, nisameheni. Kwa na yeye bado anataka kuendelea kuitetea kauli yake aliyoiongea mwanzo kwa kusema kwamba watu walimuelewa vibaya, sio?
Yeah. Tafsiri za watu hazikuwa sawa kwake.
Hazikuwa sawa kwake.
Na kingine unajua ambacho hakijakaa sawa, kwa sababu ukimsikiliza kwenye maongezi yake ya nyuma, jinsi ambavyo anaongea, ukimwangalia kauli zake, ukimwangalia usoni, ni ngumu mtu kuelewa kwamba ulikuwa unamaanisha mtoto huyu ni wa kwako kwa sababu tu pengine baba yake na wewe ni watu wa sehemu moja. Kwa jinsi ambavyo alikuwa anaongea, umeona, ukimwangalia ni ngumu sana kuamini kwamba kauli zile maana yake ilikuwa anamaanisha kwamba yeye na Chibu ni watu wa Kigoma, kwa hiyo mtoto yule ni wa kwake. Umeona? Kwa hiyo ndio maana hata watu wengi mpaka Tanasha pia, unajua mpaka Rais akuposti vile haikuwa rahisi tu.
Yeah, aliona kama Tanasha pengine amelala hivi, anatakiwa kukumbushwa kwa sababu hiki ambacho anakichelewesha ama anakiacha tu kiendelee kukua, yataendelea kukua, maneno yataendelea kukua na hivi vitu vitabaki.
Yani haikuwa rahisi. Yeah.
Itafika huko mwisho wa siku familia zinaweza zikaingia kwenye mgogoro, kwa sababu kama itaonekana mtu leo anasema yule ni mtoto wangu, alafu kwa sababu mama mzazi ndo anajua ukweli, yani Tanasha ndo anajua ukweli mtoto ni wa nani.
Yeah.
Mama mzazi kama umekaa kimya, of course hii itafanya hata upande wa pili waanze ku question.
Yeah.
Of course, by the way, sisi tunaweza tukawa tunaelewa kwamba ni ngumu sana kusema yule sio mtoto wa Diamond.
Ni ngumu, yani hakuna kitu kama hicho.
Ni ngumu sana, yani ni kitu ambacho yani hakiwezekani obviously 100%.
Yeah. Yeah.
Lakini zinatokeaga hizo surprise. Kwa mfano kama Tanasha angeendelea kukaa kimya, nadhani hata Rais ameamua kumkumbusha, kwa sababu ingekuwa bado inaendelea kufanya watu waendelee kuviendekeza hivi vitu, sio kuvi-entertain hivi vitu, which sio vitu vizuri, vinavuruga familia za watu.
Yeah, sure. Sio vitu vizuri.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba Mwijaku, anyway, sijui Tanasha atakisema nini, lakini Mwijaku yeye ameamua kujitetea kwa upande wake, kuepukana na huu mkono wa sheria, kwa sababu kama Tanasha alisema anataka kulipa wanasheria waje wamshtaki wafanyie kazi, na unaelewa kesi za defamation, sijui kama atafunguliwa kesi gani, lakini so far naiona kwenye mlengo wa defamation, kwa maana kwamba kesi ya kumchafua mtu, sio?
Yes, na kingine unajua unapokuwa unaongea na watu wengi hasa mtandaoni, unajua huwezi kujua mtu atapokeaje. Umeona? Alipokuwa anaongea Mwijaku lazima ajue kwamba alikuwa anaongea na watu wengi, sio mtu mmoja, sio familia yake, anaongea na watu wengi ambao kila mtu ana mapokeo yake. So unapokuwa unaongea vile kwa ujasiri kabisa, sio kila mtu ataamini kwamba wewe unamaanisha kwamba huyu mtoto ni wa kwako kwa sababu tu babake na wewe ni watu wa sehemu moja. Yaani ni ngumu sana mtu kuweza kuamini hicho kitu.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kuna haja ya kujifunza unapokuwa unaongea vitu, kama ulikuwa na maana yako nyingine, lazima basi maana yako uiweke sawa. Na anasema yeye ni msomi, amesoma na degree kama 2 hivi. Kwa hiyo msomi, na najua msomi unapokuwa unaongea na watu katika vitu kama hivi, kuna namna ya kuongea na jamii ili isiwe na shida siku nyingine.
Hiki ni kitu very sensitive sana.
Sasa wewe unaongea kwa ujasiri kabisa. Kiukweli alipokuwa anaongea, tuseme tu ukweli, mtu yote akisikiliza ni kwamba ambacho alikuwa anakimaanisha kwa kipindi kile, lazima uamini kwamba anamaanisha kwamba mtoto huyu ni wa kwake, si mambo ya kikabila kwamba eti yeye na Chibu ni watu wa sehemu moja.
Yeah.
Ukisikiza kauli zake ni kwamba ipo wazi kabisa, maana yake ni kwamba mtoto huyu ni wa kwake yeye mwenyewe. So leo ndo ameweka sawa, kafafanua sasa.
Yeah.
Na mwisho wa siku unajua jamii ikishaelewa kwamba imeelewa hii ni nyeupe, yaani jamii inaamini ni nyeupe, kuja kupendwa shilingi. Ukipitia maoni utaona watu wengi wanahisi kabisa Mwijaku kama vile tuko kaogopa baada ya kuona Tanasha amechukua, amesema amechukua hatua, so ni kujisafisha, umeona, kujiweka sawa katika kile ambacho pengine alikiongea.
Yeah.
Ni ngumu sana kufanya watu wakuamini kwenye kauli yako, japo ndo hivyo, ana uhuru wa kuweka sawa ile jambo, na leo amezungumza kwamba hakumaanisha hivyo, ni mapokeo tu ya watu wamekuwa tofauti. Sema ndo hivyo, watu hawamwamini, wanahisi kabisa ni kupindua shilingi tu.
Anyway, tuambiwe una mtazamo gani kuhusiana na Mwijaku kumwomba msamaha Tanasha na familia yake, lakini Diamond vile vile kwa sababu anahusika moja kwa moja kwenye swala hili. Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Saidia kidogo.